Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri aljairin wa kaidul hasidin wa baghi dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maana somo ni kali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na darsa yetu leo katika khutba ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo katika khutba yake akazungumzia mambo makuu mawili. Akazungumza pepo, akaizungumza pepo, lakini akazungumzia pia vile vile na moto. Yaani kwamba mwanadamu anapoishi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo kadhaa ameyafanya yakiyahusu pepo na kuna mambo kadhaa kayafanya yakiyahusu moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufunza katika hutuba yake hiyo hayo yanayohusu pepo na hayo yanayohusu moto. Akasema hivi: ayuhan nasu, enyi watu, inna abwaba aljinani fi hadha shahri mufattaha, hakika milango ya pepo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ipo wazi, hahitaji tena funguo. Mwenyezi Mungu kashaamua kuiacha milango ya pepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mlango wa pepo uwe wazi. Kwa maana wewe mwenyewe ukiwa unaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwa umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulipoambiwa kwamba mlango umefunguliwa, maana yake mlango uko wazi kwa ajili yako wewe. Yaani Mwenyezi Mungu kakuandalia mazingira ya wewe kuingia peponi, kakuandalia mazingira ya wewe usipate tabu kuifikia pepo. Kwa hiyo akakufungulia milango ya peponi, ambapo pengine katika miezi iliyotangulia hii milango ya pepo imefungiwa, na kufunguliwa kwake ni kila unapofanya mambo mema. Ilikuwa mfano, ili ufungue mlango wa pepo lazima utoe sadaka. Ile sadaka yako inajazilia inajazilia, siku yale matendo yako yakiridhisha, yanafungua mlango wa pepo. Yale mema yako yakiwa ni yenye kukubalika yakaridhiwa, basi yale mema yako hukufungulia mlango wa nini? Wa peponi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwenye mwezi wa Ramadhan, kabla ya kufanya vile mambo ili amridhishe Mwenyezi Mungu, milango ya pepo iwe wazi kwako, basi milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani iko open, imefunguliwa. Ni wewe tu kufanya jema na kuingia, ni wewe tu kutafuta sababu ya kuingia. Na hili ni muhimu sana. Unajua hata pia pesa ziko mifukoni mwa watu, pesa ziko mifukoni mwa watu. Lakini je, waweza tu kwenda mifukoni mwa watu ukaenda kuchukua pesa? Hauwezi. Lazima uwe na sababu maalumu ambayo inaweza kumshawishi yule mwenye pesa aitoe pesa yake mfukoni aweze kukupa. Lazima uwe na sababu. Lazima umridhishe, wewe ni injinia mzuri, nimejenga ghorofa fulani na fulani, wewe nipe kazi ili niweze kupata hizo fedha zako. Sasa mlango wa pepo uko wazi, ni wewe tu kuangalia wataka kuingiaje, utauingia vipi mlango huo.
Je, una matendo gani ambayo utayafanya katika mwezi wa Ramadhani yatakufanya usogelee ule mlango wa peponi, yatakufanya uingie ule mlango wa peponi uko wazi? Je, una sababu gani? Je, uko katika radhi za Mwenyezi Mungu ili ule mlango wa peponi ukufae uliokuwa wazi? Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kubwa la kufanya baada ya milango ile kuwa wazi, kubwa ambalo ni mtu atakiwa kulifanya hilo katika mwezi wa Ramadhani, baada ya milango kuwa wazi, fasalu rabbakum alla yughalliqaha ankum, kubwa muombeni Mola wenu asije akaikomea ile milango mkapata shida nyinyi kuifungua. Kufungua mlango wa pepo sio jambo dogo, ni jambo zito, ni jambo sio jepesi. Kwa hiyo ni wewe jukumu lako baada ya kujua ile milango iko wazi, jukumu lako ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikufungie ule mlango wa pepo, kwa sababu kuna sababu. Maana yake mlango ule kukaa wazi kwa ajili yako haina sababu kwamba haiwezekani ule mlango kufungwa. Ule mlango haiwezekana kufungwa. Pengine ukimwasi Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, mlango ule unafungiwa, ule mlango wako umeandaliwa kwa ajili ya pepo wako unakomewa. Lakini ikiwa uko katika radhi za Mwenyezi Mungu, uko katika taa ya Mwenyezi Mungu, basi ule mlango unaendelea kuwa nini? Unaendelea kuwa wazi. Kwa hiyo muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mlango wa pepo uendelee kubaki kuwa wazi. Hilo ndo likubwa. Muombe Mwenyezi Mungu from now kwamba Mwenyezi Mungu, huo mlango wa pepo ulioufungua kwa ajili yangu kuanzia mwanzo wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu usinifungie mlango huo mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muombe. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine kujilinda katika maasi kunategemea hata na taufiki. Inawezekana una juhudi lakini taufiki hauna. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe ule mlango wa pepo uendelee kuwa wazi. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuugeukia moto baada ya kuizungumza pepo, akasema wa abwaba nirani mughallaqa, na milango ya moto imekomewa. Mwenyezi Mungu hataki katika nyinyi yoyote katika mwezi wa Ramadhani mwende motoni. Kafunga milango ya moto. Milango ya moto katika mwezi wa Ramadhani imefungiwa. Mwenyezi Mungu hatamani waja wake kuwa ni katika watu wa motoni. Mwenyezi Mungu hatamani waja wake wanaoishi mwezi wa Ramadhani waweze kuingia motoni. Hatamani mwe katika watu wa moto. Ndio maana akakomea mlango wa moto. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu kama tulivyozungumza awali, umewekea kwa kuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu, umeachiwa bustani iko huru na kisha umekomewa moto. Sasa ni wewe kuangalia tu utaishije ili usisogelee kuwasha ule moto, kuufungua ule mlango wa moto. Ni wewe unatakiwa uishi. Maana yake umeambiwa hapa kuna mlango wa pepo na hapa pana mlango wa moto. Huu mlango wa pepo uko wazi, wewe ingia tu. Lakini huu mlango wa moto umefungwa. Sasa wewe usije ukatamani kwenda kuufungua ule mlango wa moto. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ukafunguka. Ni kwa nini? Ndio maana akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasalu rabbakum, muombeni Mola wenu, an la yufatihaha alaikum, asije akakufungulieni ile milango ya moto. Usije ukamwasi Mwenyezi Mungu mlango wako wa moto ukafunguliwa katika mwezi wa Ramadhani. Epuka. Kisha akasema washayatina maghulula, na hata mashetani wamefungiwa. Usisingizie ukafanya jambo baya ukasema ni shetani. Bwana, shetani ni wewe mwenyewe. Mashetani katika mwezi wa Ramadhani yamefungiwa, vilivyomo tu viko wazi, mambo ya kheri. Kwa hiyo mlango wa pepo uko wazi, mlango wa moto umefungiwa, na mashetani pia wamefungiwa. Labda shetani uwe wewe sasa mwenyewe.
Wewe yale maasi unayoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na mashetani wamefungiwa, shetani wewe. Kwa hiyo usisingizie shetani ni wewe. Tena wewe utakuwa yule shetani wako, kwa sababu watu siku hizi wana maneno kwamba usimtafute shetani wangu akanipanda, usimtafute ibilisi wangu akanipanda. Sasa kama ibilisi wako ni ibilisi wa shari, amefungiwa, ila ukitaka kumfungua yule ibilisi wako wa shari atafunguka. Ukizianzisha tu yule ibilisi atafunguka. Kwa hiyo haina maana wale mashetani kufungiwa haiwezekani wakaachiwa. Yawezekana mashetani wale wakaachiwa. Ndio maana Bwana Mtume anasema fasalu rabbakum, muombeni Mola wenu, alla yusallitaha alaikum, asije akakutawanyieni au mashetani washafungiwa. Sasa wewe usiwe sababu ya kuachiwa shetani wako. Kama wewe una shetani la kusengenya, sasa limefungiwa lile shetani la kusengenya, lile pepo la kusengenya limefungiwa. Sasa wewe usilitafute lile, kwa sababu inawezekana likafunguliwa. Wewe mkumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe, mkuomba Mwenyezi Mungu asifunguliwe, wale waendelee kukomewa, wewe uendelee kubaki kuwa salama. Ndio maana al-Imam Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, baada ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hutuba yake hii ya mwezi wa Ramadhan aliposema milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungiwa na mashetani wakafungiwa, Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib anasema faqumtu, nikasimama, faqultu, nikamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikiwa milango ya pepo iko wazi, ikiwa milango ya moto imefungiwa, ikiwa mashetani wamefungiwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma afdalul a'mali fi hadha shahr, ni matendo gani bora ya kuyafanya, ni mambo gani bora ya kuyafanya katika mwezi huu, ni mambo gani bora ya kufanya katika mwezi huu? Ikiwa milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungiwa, mashetani wamefungiwa, je, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni yapi bora ya kufanya? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia ya Abal Hasani, ewe Ali ibn Abi Talib, afdalul a'mali fi hadha ash-shahr, mambo mema kabisa, mambo bora ya kufanya katika mwezi huu, alwara'u an maharimillah. Ewa Allah, ni kuepuka kumwasi Mwenyezi Mungu, ni kuepuka yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, ni kuepuka mambo ya haramu peke yake, kwa sababu yale mambo ya haramu ndiyo yatakayokufungia mlango wa nini? Wa pepo. Yale mambo ya haramu ndiyo yatakayofungua mlango wa nini? Wa moto. Yale mambo ya haramu ndiyo yatakayofungulia mashetani. Ndio maana Mtume akamjibu Ali ibn Abi Talib akamwambia, ya Abal Hasani, ewe Ali ibn Abi Talib, mambo bora ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuepuka yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta katika khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya pili, baada ya Bwana Mtume kuzungumza habari za pepo na moto, akaamia kuzizungumza nafsi zetu. Nukta ya pili, akaamua kuzungumza na nafsi zetu, akaamua kusema na sisi ambao tuliofunguliwa ile milango ya pepo, ambao tuliofungiwa ile milango ya moto, ambao tuliofungiwa wale mashetani. Sasa akazungumza na sisi baada ya habari za pepo na moto na mashetani kufungiwa, akazungumza na sisi. Maana yake anataka kutuambia tujiangalie, tumeuingiaje mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukoje? Yaani nafasi yetu baada ya hayo, je, ni sisi kujitizama? Je, mimi mpaka sasa hivi hapa nilivyo ni wa ule mlango wa pepo uliokuwa wazi nielekee, au ni wa yule mlango wa moto? Wawezekana mimi sio katika waliofungiwa, au sio katika wale waliofungiwa mashetani wao.
Ndipo pale akarejea akasema, ayuhannasu, enyi watu, inna anfasakum maruhunatun bi'amalikum, hakika nafsi zenu zimegubikwa na matendo machafu mliyochuma katika miezi 11. Yani huku kashatuambia Mtume mlango wa pepo uko wazi, kisha mlango wa moto umefungwa, alafu mashetani amefungwa, kisha anakuja kutuambia Mtume, hakika nafsi zenu zimejaa machafu na kugubikwa machafu mliyoyachuma katika miezi 11 kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Maana yake anataka kusema ule uchafu mlokuwa nao mkauingia nao katika mwezi wa Ramadhani, je, yale machafu nayo mtayakataa vipi? Tuelewane. Anataka kutuambia mizigo iliyochafua nafsi zetu, madhambi yaliyochafua nafsi zetu, tukaingia na mizigo ile iliyochafua nafsi zetu mpaka nafsi zetu zimegubikwa madhambi. Je, mizigo hii mwaifanyeje? Mwaiondoshaje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fafukuha biistighfarikum, zitakaseni nafsi zenu kwa kufanya istighfar. Kwa hiyo ile mizigo ile ya madhambi tuliyoibeba miezi 11 tukaingia nao katika mwezi wa Ramadhani, likubwa la kufanya katika mwezi wa Ramadhani ni kuleta istighfar. Istighfar iende ikatakase nafsi zetu, ili tuwe ni wale wa ule mlango wa pepo ulioachwa wazi, ni wale wa ule mlango wa moto uliokomewa, ni wale wa wale mashetani waliokomewa. Ni kuzisafisha nafsi zetu, ni kuziondosha nafsi zetu kwa ule mgubiko wa yale madhambi yaliyojaa tuliyachuma kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana misikitini wameweka istighfar, ile misikiti wameweka istighfar. Watu wanafanya istighfar, ashhadu an la ilaha illa Allah, rabbana astaghfirullah, wanafanya istighfar. Kwa nini? Ili kusafisha nafsi zao, ili kutakasa nafsi zao kwa yale yaliyobebwa na nafsi zao. Lakini akaendelea kusema wadhuhurakum thaqilatun min auzarikum, lakini na migongo yenu imelemewa, migongo yenu imelemewa kwa mizigo ya madhambi. Sio nafsi tu zimechafukwa na madhambi. Nafsi zimechafukwa na madhambi, na tiba yake fafukuha biistighfarikum, kafanyeni istighfar. Lakini na migongo yenu imebeba mizigo ya madhambi, baada ya nafsi kuchafuliwa, kugubikwa na maasi na madhambi, yale madhambi mliyabeba, kuyabeba yale madhambi mkawa mnaishi nayo, yamelemea migongoni mwenu. Sasa dhambi zilizolemea katika migongo yetu, ya Rasulullah, twazifanyaje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fakhaffifu anha bituli sujudikum, ziondosheni, punguzeni ile mizigo ya dhambi, ipunguzeni kwa kurefusha sijida zenu. Maana yake kuweni ni wingi wa kuswali, jiimarisheni katika kuswali, jiimarisheni kuitumia sala, tumieni chansi ya kuswali sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Zile swala zinapunguza mizigo ya madhambi mlioibeba migongoni mwenu, mnaondosha ile. Wa'lamu anna Allah, tena mtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aqsama bi'izzatihi, ameapa kwa utukufu wake, an la yu'adhiba almusallina wassajidin, ameapa hatowaadhibu wanaoswali. Mwenyezi Mungu ameapa kwa utukufu wake hatowaadhibu walioswali. Sasa swalini, muondoshe mizigo ya madhambi iliyokuwa katika migongo yenu, na Mwenyezi Mungu amekuwa pieni kwa utukufu wake, hawezi kuwaadhibu wenye kuswali. Kwa hiyo akasema na sisi Akasema na nafsi zetu zilizogubikwa na madhambi, lakini vile vile akasema na migongo yetu ambayo iliyojaa madhambi. Kisha akaielekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzungumzia kaifiyatu sawm, akaenda kuzungumza namna ya kufunga. Sasa kashatupa miongozo, tutaharishe nafsi zetu. Zataharishwa vipi? Kwa kufanya istighfar. Katupa mwongozo mwingine, tuondoshe mizigo ya madhambi tuliobeba katika migongo yetu. Twafanyaje? Tuzidishe swala. Okay, namna ya kufunga. Sasa mwafungaje nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, mwajua kufunga? Hii ni kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajua kwamba almatlabu alawwal inda aljamii, kwamba watu wote wanajua jambo la kwanza kufunga ni kujizuia na kula na kunywa at morning min tulu'i alfajr ila ghurubi shams, kutoka alfajiri mpaka kuzama kwa jua, ili sote twalijua. Sasa Bwana Mtume anataka kutuambia, mwadhani hiyo peke yake yatosha kuwafunga? Asema na sisi sasa, kwa sababu anajua kwamba twaelewa maana ya kufunga nkujizuia na kula na kunywa kutoka alfajiri mpaka magharibi, na kujizuia na vile vyenye kuharibu funga. Lakini je, ikishakuwa hivyo yatosha tu peke yake kuwa ndo funga? Yatosha peke yake kuwa funga? Akatuambia hapana, tuna haja ya kujifunza namna ya kufunga. Akatuambia idha sumtum, mtakapofunga, faliyasumu samuuka, basi yafunge na masikio yako. Akatupa utaratibu, mkitaka kufunga, funga ambazo zina radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, au unataka kufunga funga ambayo ina maelekezo kamili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ni funga hii, sio ya kujizuia na kula na kunywa peke yake, bal utakapofunga yafunge na masikio yako, kwa maana ya kwamba usisikilize mambo ya haramu. Epukana na kusikiliza yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Epuka kukaa vikao, hata kama uzungumzi vya watu ambao wanakaa magengeni, kisha katika wanayoyazungumza ndani yake husengenya watu, ndani yake wakazua urongo, na wewe umefunga. Hakika kusikiliza yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, mfano wa kusengenya au urongo wanaohadithia watu, hupunguza nguvu yako ya somo. Kwa ili funga yako ikae vile inavyotakiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukifunga yafunge masikio yako, usisikilize mambo yasiyofaa, usisikilize mambo ya haramu. Namba 2, akasema vile vile faliyasmu, vile vile yafunge, faliyasmu, yafunge basaruka, macho yako. Ghullu absarakum mimma harrama Allahu alaykum au amma harrama Allahu alaykum, fumbeni macho yenu kwa yale mliyoharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitazame mambo ya haramu. Umefunga, usikimbilie kutazama miziki. You want to waste your time. Unaona muda unataka uishe, na ndio vijana wengi kwamba mtu akitaka anaona muda bwana, ili uende, ngoja niangalie cha kufanya muda uende. Kwa hiyo kuna watu wanatumia ashkali zao. Kuna mwingine anaona ngoja nilale, nikilala naweza nikaamka nikashangaa saa 10. Nafunga ilivyokuwa itaki mchezo, unaweza ukalala ukashangaa umeamka saa 4. Ukasema ngoja niongeze tena, ukaongeza tena, ukashangaa umeamka saa 7. Sema jamani, siku haziendi, muda uendi. Kwa hiyo unatafuta kitu ambacho kidogo kitapunguza ule muda wa funga yako.
Sasa kuna wengine nao hata sio kulala, mwingine naye anaona ngoja niangalie mziki, nikaangalie mziki. Kwenye mziki pale pana mambo shekhe, kuna wanawake wakuchi, kuna maneno ya sofa, kuna maneno ya matusi unayasikia, kuna vitu vya ajabu waviona ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Lakini wewe unasema ngoja I want to waste my time kidogo ili iendende mbele. Kupoteza time kusikokuwa na faida. Na yawezekana mtu akapoteza time kwa faida. Mfano akaamua, bwana, mimi ili time iende nahitaji kwenda kutembelea ndugu zangu, ngoja niamke niende kwa mjomba nikamtembelee, nikamsalimie siku nyingi, mpaka nikienda nikirudi nimepunguza muda kidogo. Kuna mwingine ata waste time ili iende mwenyewe, atahitaji kwa kusoma Qur'ani, asema ngoja nisome Qur'ani mpaka nikimaliza hii juzu moja, time itakuwa imeenda sana. Kuna mwingine ataamua yeye namna yake nyingine, bwana, nataka nifanye leo istighfar au nifanye tasbihi hata mara 1000 leo nataka nzidishe, mpaka nikimaliza hivi time itakuwa imeenda. Kwa kila mtu anaangalia namna ya kuangalia ule muda utasogea vipi. Sasa usije ukausogeza muda wako kwa kutizama mambo ya haramu. Bwana Mtume anasema mkifunga yafunge macho yenu. Lakini akaendelea kusema walisanuk, na ukifunga vile vile na ulimi wako ufunge, kwa maana ufunge anil kadhibi wal maathim, ufunge kutokana na kusema urongo na madhambi. Usiseme dhambi wala usiseme urongo, ulimi wako ufunge, usiingie kwenye kusengenya, usiingie kwenye kusema urongo, usitumie ulimi wako katika kusengenya, usitumie ulimi wako katika kusema urongo, usitumie ulimi wako kuchuma dhambi tokanayo na ulimi. Ukifunga ufunge pia na ulimi wako. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wada adhal khadimi, na muache kuwaudhi wafanyakazi. Yaani wewe ukishafunga sasa, umefunga masikio yako, yamefunga macho yako, hautazamia haramu, hausikia haramu, umefunga ulimi wako, hauneni haramu. Ukishafanikiwa kucontrol yourself katika mambo haya, namba 2 unatakiwa kumtizama baada ya control yourself ni kumfangalia mfanyakazi. Bwana Mtume anasema wadaa adhal khadimi, na acheni kuwaudhi wafanyakazi mkiwa mmefunga. Sio kwa sababu ni mfanyakazi tu basi, na pengine maskini anafunga yule mfanyakazi at morning to night kama punda tu, anafanya kazi kama punda katika nyumba hiyo. Yaani ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hamjali kwamba huyu mfanyakazi tuliokuwa naye ni mwanadamu. La idhafatan ila dhalika, mko katika ibada moja, nyote nyie mnatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatafuta radhi za Mwenyezi Mungu huku unamtukana mfanyakazi, utatafuta radhi za Mwenyezi Mungu huku unamtumikisha mfanyakazi kwa kiwango zaidi ya vile kinavyotakiwa. Unataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku unamuudhi mfanyakazi wako. Bwana Mtume anasema ukifanikiwa kucontrol yourself katika hayo, basi mtazame, usimuudhi mfanyakazi wako. Kisha na akakupa kipimo hicho cha wewe kujua kwamba nimefunga mimi na nimefunga masikio yangu, nimefunga mimi na nimefunga macho yangu, nimefunga mimi na umefunga ulimi wangu, nimefunga mimi na simuudhi mfanyakazi wangu. Sasa ukitaka kipimo sahihi, akakwambia hivi, wala taj'al yawma fitrik wa yawma siyamik sawa. Usifanye siku yako ambayo hujafunga na ile siku uliofunga zikawa ni sawa sawa. Ukikuta uko hivyo hivyo, hauja change your life, iko vile vile, uko katika normal life uliyoizoea, hauja change your life, siku uliofunga na ile siku ambayo haujafunga zipo sawa, basi anasema funga yako ina mushkila, haijakusaidia.
Vile unavyozungumza na mfanyakazi, vile unamuudhi mfanyakazi ukiwa masiku hujafunga na sasa hivi umefunga sawa tu. Unavyomuudhi mumeo, huyo ni mfanyakazi. Sasa sijui tukizungumza kwenye kumuudhi mumeo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwaje? Hatusemi unapomuudhi mkeo katika mwezi wa Ramadhani inakuwaje? Hatusemi unapowaudhi wanao katika mwezi wa Ramadhani inakuwaje? Hatusemi unapowaudhi wazazi wako katika mwezi wa Ramadhani inakuwaje? Huyo ni mfanyakazi. Hatuzungumzi wale wenye haki zao kwako, ni mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kipimo cha pekee cha kutizama funga zetu, je, funga zetu ziko kwa mfumo ambao unaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ziko nje ya mfumo? Akasema kipimo jipime mwenyewe tu. Tazama, je, siku ambayo umefunga na siku ambayo haukufunga, je, ziko sawa? Maana yake hasibu nafsaka qabla an tuhasab, jihesabu wewe mwenyewe nafsi yako kabla hujahesabiwa. We tathmini funga yako, umepewa nafasi ya kutathmini we funga yako kabla hujatathminiwa na mtu ile funga yako. Ndio maana mwanamama mmoja wabihi akhtatim, mwanamama mmoja ambaye tunaambiwa huyu mwanamama kutoka kwa al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema sami'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'atan tasubbu jariyatan la. Anasema kwamba Imam Jaafar Sadiq anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemsikia mwanamama mmoja amtukana mfanyakazi wake. Kasikia Mtume, kasikia yeye mwenyewe Mtume kwa masikio yake, sio Mtume kahadithiwa kwamba kuna mwanamama mmoja akamtukana mfanyakazi wake. Sio Mtume kaletewa story kwamba hapo nyuma palikuwa pana mama mmoja kamtukana mfanyakazi wake. La, bali Bwana Mtume kamsikia mwenyewe mwanamama amtukana mfanyakazi wake. Bwana Mtume alifanya nini? Alitoa mwongozo gani? Na sisi tuuelewe huo mwongozo uliochukuliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoona hivyo, na hali ya kuwa mwanamama yule hiya saima, alikuwa amefunga, fadaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitaami, Bwana Mtume akaitisha chakula, akaitisha chakula, lete chakula bwana, kabisa, leteni chakula, leteni chakula. Yule mwanamama atazama, kilipoletwa chakula kile mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala laha, Bwana Mtume akamwambia kuli, kula, eat your food, chakula chako hicho nimekuletea, kula. Yule mwanamama akamwambia, faqalat inni saima, akamwambia Bwana Mtume, mimi nimefunga, siwezi kula, akiwezi kuwa chakula changu kwa kuwa mimi nimefunga. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal, Bwana Mtume akamwambia yule mwanamama, kaifa takunina saima waqad sababti jariyataki, ni vipi wewe utakuwa umefunga wakati huo huo uko kwenye funga unamtukana mfanyakazi wako? Vipi utakuwa umefunga? Bwana Mtume akamfahamisha yule mwanamama akamwambia, inna sauma, hakika ya funga, laisa min at-ta'ami washaraba, sio kujizuia kula na kunywa. Funga sio kujizuia kula na kunywa, bal funga huambatana na mambo mengi. Miongoni mwake funga iambatane na matusi.
Funga inaambatana na tabia njema. Funga inaambatana na mambo yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga haiambatani na mambo yasiyofaa, mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yenye kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani haiwezekani wakati huo huo unatii na unaasi. Ndio anataka kusema Bwana Mtume. Anataka kusema funga haiendani, yani unamtii Mwenyezi Mungu kwa kufunga na hapo hapo unamuasi Mwenyezi Mungu. Funga, unapoamua kufunga unakataa maasi. Unapoamua kufunga unakataa ambayo yasiyokuwa na radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.